Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimina. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitabu Riyadhus Salihin, mwandishi Abu Zakaria Yahya Sharafuddin An-Nawawi. Na leo tuko katika mlango unaitwa babu taghlidhi uqubati man amara bima'rufin aw naha an munkarin wa khalafa qawluhu fi'lahu a'adhana Allahu min dhalika. Mlango wa ugumu wa adhabu ya yule anayeamrisha mema na kukataza mabaya, ikawa kauli yake inakwenda kinyume na kitendo chake. Atamuruna an-nasa bil ma'ruf wa bilbirri wa tansawna wa antum tatluna alkitaba. He, ndio hii hapa iko mbele. Qala Allahu ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum, ndo mnawaamrisha watu kufanya wema na mnazisahau nafsi zenu. Wa antum tatluna alkitaba, na nyinyi mnakisoma kitabu cha Taurati. Afala taqiluna, kwa nini hamuingizi mambo akilini? Kimsingi aya iliwahusu watu walioteremshiwa kitabu cha Taurati, ndio hasa asili yake ukisoma sababu nuzuli. Na hii alkitab inahusu kitabu cha Taurati, sio kitabu cha Qur'ani, lakini maana inapatikana pia hata kwa watu wanaotumia kitabu cha Qur'ani, sababu jambo ni lile lile moja, kwamba unaamrisha mema halafu wewe huyafanyi, unakataza mabaya halafu wewe unayafanya. Na hilo ndio jambo gumu kweli kwetu sisi wanazuoni. Unataka uwe mwema katika mazingira mbalimbali, mpaka mtu akikuona mahala popote aamini kwamba mimi nikikaa na huyu haki inatendeka. Na hili ndio jambo gumu kweli kweli, changamoto kubwa kwetu sisi hasa wanavyuoni, kwamba mtu ahisi nikikaa na huyu nimepata amani, nikikimbilia kwake nimepata nini? Amani, hatonionea, hatonidhulumu, atanitendea haki. Na hili ni gumu sana, lakini ndio linalotakiwa. Haya, twendeni. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, wenye ambao kwamba mmeamini, lima taquluna ma la tafaluna, kwa nini mnasema msioyatenda? Kabura maktan, imekuwa kubwa hasira inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, atakulu ma la tafaluna, kusema ambayo nyinyi hamyatendi. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ikhbaran an Shuaib, akitolea habari kuhusu Nabii Shuaib sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani za Mwenyezi Mungu juu yake, wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, wala sitaki kwenda kinyume na nyinyi katika yale ninayokukatazeni. Manake watu wake walikuwa wanapunguza sana katika vipimo na ujazo kwenye mambo ya biashara na kilimo. Kwa hivyo akawa wanawakataza, alafu akasema na mimi mwenyewe sitaki kwenda kinyume na haya ninayowaambia. Ninachokukatazeni na mimi sikifanyi, ninachokuamrisheni na mimi nakifanya. Ukitaka utakwenda kuipata vizuri katika tafsiri ya Qur'ani, eh? Mimi huku anambia namba 4, hii ni sura Hudi, katizame aya ya ngapi? Nakwambia aya 88. Aya 88 ya sura Hud utakwenda kuipata habari hiyo vizuri zaidi. Hadithi ya kwanza kabisa, madhumuni ya kitabu hichi ni kufundisha hadithi. Anaweka aya kwa sababu ya kutaka kuweka utangulizi tu, lakini hasa madhumuni ni hadithi. Wa an Abi Zaid Usama bin Zaidi bin Harithata radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu yu'ta birrajuli yawm alqiyamati fayulqa fi an-nari fatandaliqu aqtabu batnihi. Kwenu kaandika fatandaliqu au fatanzaliqu kwa dali, eh? Fatandaliqu aqtabu batnihi fayaduru biha kama yaduru alhimaru fi arraha fayajtami'u ilayhi ahlu an-nari fayaquluna ya fulanu ma laka alam taku ta'muru bil ma'rufi wa tanha 'anil munkari fayaqulu bala kuntu amuru bil ma'rufi wa la atihi wa anha 'anil munkari wa atihi. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Anatutasaidia kwenye misamiati. Qawluhu tandaliqu huwa bidali almuhmalati wa maanahu takhruju wal aqtabu al am'a'u wahiduha khitbun. Turudi kuitafsiri kutoka kwa Abi Zaidi Usama bin Zaidi bin Haritha Radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi wote wawili, yeye na babake. Usama alikuwa sahaba mdogo na babake Zaid bin Haritha alikuwa sahaba mkubwa. Zaid bin Haritha habari zake zinajulikana, ndio yule ambaye alimuoa Zainab binti Jahshi, halafu baadaye akamwacha akaolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na habari zake zimedokezwa katika suratul Ahzab, falamma qadha Zaidun minha wataran zawajnakaha. Huyu mwanawe ndio Usama. Au mnaona sura nyingine, si suratul Ahzab hiyo? Au mnaitilia wasiwasi? Ni Ahzabi bwana, unaitilia wasiwasi, ulifikiri ni saa. Falamma qadha Zaidu minha wataran zawajnakaha likai la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhunna watara. Suratul Ahzab. Ndio sahaba peke yake ambaye kwa jina lake katajwa katika Qur'an. Sahaba peke yake ambaye kwa jina lake katajwa kwenye Qur'ani ni Zaid, kwa tukio kubwa kama hilo. Haya, sasa huyu Usama ni mwanawe radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi wote wawili. Qala, akasema Usama, sami'tu Rasulullahi, nimemsikia mjumbe Mwenyezi Mungu. Huyu Usama alipata mtoto akamwita Zaid, ndio maana anaitwa hapa Abi Zaid. An Abi Zaid Usama bin Zaid bin Haritha. Baba Zaidi jina lake ni Usama, lakini akapata mtoto akamwita Zaidi kwa sababu naye baba yake ni Zaidi. Kwa hivyo huyu Zaidi huyu wa mwanzo ni mjukuu, na yule Zaidi wa kwanza ni babu, na Usama ndio sahaba anayehusika. Na hapa masahaba ni wawili, ni Usama na huyu baba yake Zaidi. Ama huyu Zaidi wa mwanzo si sahaba, ndio maana akasema radhiallahu anhuma, hakusema radhiallahu anhum. Wangekuwa watu watatu wangesema anhum. Kwa hivyo inaonekana huyu Zaidi wa mwanzo aliyetajwa hapa kazaliwa baada ya Mtume salam kufa, kwa hivyo ni katika matabiina, si katika masahaba. Qala, akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, yakulu, akisema. Kwa hivyo Usama alikuwa mkubwa kiasi ambacho anaweza kusema kuwa nimemsikia mtume akisema. Ndio, kwa sababu Mtume salam akiwa anaumwa alikabidhi kikosi cha vita kwa Usama bin Zaidi ambaye alikuwa na umri unakadiriwa kati ya miaka 17 na 18. Mpaka baadhi ya masahaba wakati wasiwasi kwamba sisi watu wazima tutaongozwa vipi na kamanda mwenye umri wa miaka 18, mtoto wetu au mjukuu wetu. Na ndani ya kikosi hicho yumo Abubakar, yumo Umar, yumo na Uthman na Ali bin Abi Talib. Mtume salamu alimkabidhi kikosi Usama. Lakini Usama mwenyewe baada ya kufa Mtume akawaendea akawaambia, kikosi hakitaondoka mkiwemo nyinyi, nyinyi na kuruhusuni mtekeleze majukumu mengine, bakieni hapa Madina muongoze jamii, wacheni sisi wengine twende vitani. Akawaondoa kwenye lile kundi la wapiganaji, kwa sababu alihisi kwamba akaenda vitani halafu yeye ndo kamanda, halafu akatoa amri, anamwambia Abubakar, Abubakar songa mbele, rusha upanga. Inawezekana kidogo ikaleta kitu kama vile huyu mtoto mdogo anazaliwa, namuona mjukuu wangu ananipa maamri akajaribu kuipunguzia makali kwa busara zake. Na hizi ni busara. Wakati mwingine unaweza kupewa madaraka wewe ukawa wewe una elimu, lakini kuna watu wamekuzidi, wamekutangulia katika mambo, usivunje heshima zao kwa sababu ya cheo ulichopewa. Na tunakosea sana wakati mwingine, hasa sisi vijana. Unapewa mamlaka, unaongoza watu wazima wanaokuzaa, halafu unajifanya una maamri tu. We mzee vipi bwana, we mzembe nini, hebu kaa kitako hapa. Ndugu yangu si lugha za kuzungumza na watu wazima hizo. Kuna mzee mmoja alikuwa mwanajeshi, halafu na mwanawe akajiunga na jeshi. Kwenye mafunzo mwanawe akaenda mafunzo, akapasi, akapandishwa cheo, akapata cheo kuliko yeye. Akaamua kustaafu kabla ya muda, akaomba staafu kabla ya muda. Akaulizwa kwa nini, akasema huku jeshini bwana hakuna adabu, mwanangu kapata cheo kuliko mimi, anaweza akanipa amri, mzee garagara hapo, ramba mchanga, halafu tukifika nyumbani nitamwachia radhi iwe balaa, bora mimi nitoke aendelee yeye, mimi nipeni haki zangu na staafu kwa khiari. Akastaafu kwa khiari yake kabla ya muda, kumwachia mwanawe aendelee na vyeo vya jeshi. Kwa sababu jeshi nalo linaheshimu mkubwa, halijali kwamba ni baba yako au nani. Na hii ndio iliyotokea kwa Usama na hawa masahaba. Huyu ndo Usama bin Zaidi tunayemzungumza. Anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nilimsikia Mtume sallam akisema yu'ta birrajuli, ataletwa mtu yauma alqiyama, siku ya kiyama, fayulqa fi nari, basi atatupwa motoni. Fadandaliqu aqtabu batnihi, fatandaliqu aqtabu batnihi, Na kaitafsiri fatandaliqu wa maanahu takhruju, yatatoka matumbo, uchango utatoka uchango wa tumboni mwake. Aktab kayatafsiri amaa. Amaa ni machango. Machango ni yale yaliyopinda kama pipe mle ndani ya tumbo kwa ajili ya kupitisha chakula, eh? Basi yatatoka machango ya tumbo lake, ndio alivyoitafsiri huyu. Fatandaliqu aktabu, yatatoka machango ya tumbo lake, batnihi. Fayaduru biha, yatamzungusha hayo machango, kama yaduru alhimaru fi raha, kama anavyozunguka punda katika kiwe au katika jiwe la kusaga. Haya ni mazingira ambayo sisi hatuna, na hata hivi sasa duniani nafikiri hayapo sana. Kiwe au jiwe la kusagia tunaolijua sisi ni lile ambalo kunakuwa na jiwe la chini limewekwa la utako, halafu kuna jiwe la juu ambalo lina mpini wa kushikia, halafu pana tundu kwa ajili ya kuingiza kitu kama kunde au ngano au mtama, halafu linazungushwa. Pana ujiti mwingine wa kuchomekea katikati, halafu linazungushwa. Wahindi wanayo sana iwe, wanasagia, halafu ama wanaweka sinia chini au wanaweka mkeka au kitambaa, halafu wanasaga. Ile inaitwa raha, jiwe la kusagia. Siku hizi yamepotea haya, na watoto wa sasa hata ukisema wengine hata hawajui, hawajayaona. Sasa wao walikuwa wana kubwa kuliko hilo, linakuwa kubwa ambalo binadamu hawezi kulizungusha, linafungwa kamba, anafungwa punda kamba ile shingoni, halafu anazunguka yule punda, kila akizunguka ndo anazungusha lile jiwe, halafu linasaga ile ngano au mtama, inakuwa kama mashine ya kusaga, lakini anaizungusha punda, hazungushi binadamu. Kwa kawaida anaizungusha binadamu. Ni namna fulani ya blender, lakini za kizamani za mawe, sio blender zetu za umeme hizi za sasa. Ni kitu kizunguke kisage kile kilichomo ndani. Sasa kuna kuwa na jiwe kubwa sana, halafu inawekwa ngano hapo au chochote kinachowekwa kama kunde, mpunga, halafu kuna jiwe jengine juu yake linawekwa ambalo lina mpini, halafu limechomekewa pale penye jiwe jengine, linatakiwa lizunguke lile jiwe. Likizunguka linasaga ile ngano au kile kitu kilichokuwa pale. Halafu jiwe lile kubwa linafungwa kamba kwenye mpini wake, halafu kamba ile inafungwa kwenye shingo ya punda, halafu ile punda anasukumwa ili azunguke. Akizunguka anazunguka na lile jiwe ndio linafanya kazi ya kufanyaje? Ya kusaga. Kwa hivyo ni namna fulani ya kusaga nafaka. Tumeelewana eh? Tumejaribu kuileta picha yake iingie akilini, lakini haipo katika dunia leo. Basi yaduru alhimaru fi raha, kama yaduru alhimaru, kama anavyozunguka punda katika hicho kisago. Raha unaweza ukaita kisago chenye kusagia jambo, ambayo pia kinaitwa kiwe katika Kiswahili cha kizamani, kiwe, Kiwa, kiwe. Fayajtamiu ilayhi ahlun nari, basi watakusanyika kwake watu wa motoni. Fayakuluna, basi watasema, ya fulanu malaka, e fulani we una nini wewe? Alam taku ta'muru bil ma'rufi, je hukuwa ukiamrisha mema, watanha anil munkari, na kukataza maovu? Fayaqulu bala, atasema hapana, nilikuwa nikifanya hivyo, naamrisha mema na kukataza maovu, ndiyo. Kuntu amuru bil ma'rufi wala atihi, nilikuwa nikiamrisha mema lakini siyafanyi. Wa ana anil munkari wa atihi, na nakataza maovu alafu ninayafanya. Kwa hivyo alikuwa mnafiki. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imefikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Da. Yawe. Tusende sana. Qauluhu tandaliqu huwa bidali almuhmala, kwa dali isiokuwa na nukta iliyopuuzwa. Dali iliyopuuzwa maana dali isiokuwa na nukta ndio mradi wao. Wa maanahu takhruju, maana yake yanatoka matumbo. Walaqtabu alamau, machango yale ya ndani kabisa. Wahiduha qitbun, umoja wake ni qitbun, ya kuwa mengi aktab. Ingawa neno aktabu ni tata, linaweza likatumika katika maana nyingine, lakini kwa hapa limeleta maana hiyo eh? Babu al-amru bi adai amana, mlango wa kuamrisha kutekeleza amana. Umepewa kitu ukihifadhi mpaka wakati wake, ukikabidhi. Sasa ukabidhi vile vile inavyotakiwa. Na hili nalo tatizo kubwa katika tabia za binadamu, kuwa waaminifu watu. Anapewa mtu pesa amfikishie mtu, hazifiki kama zinavyotakiwa. Au wenzangu wanajua wahangaikaji walioko Unguja, Wanapopeleka pesa katika kisiwa cha Pemba kwa wazee wao, wanatazama wanampa nani kuzifikisha. Mara nyingi yanatokea malalamiko. Wahangaikaji walioko mjini wanapopeleka pesa kwa wazee wao walioko nje ya mji, ikiwa anapewa mtu, mara nyingi kunakuwa na tatizo. Siku hizi ndio kuna hiyo mifumo sio ya ATM ya nini, inakatakata pesa na, lakini bado baadhi ya wazee wetu hawajaweza kutumia mifumo kama hiyo na mitandao kama hiyo. Basi bado linabakia suala la uaminifu, Na kupewa mtu kitu akifikishe kama inavyotakiwa ni tatizo kubwa sana, au kukihifadhi mpaka wakati wake akikitoe kama inavyotakiwa. Changamoto hiyo. Qala Allahu Ta'ala, sema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna Allaha ya'murukum, hakika Mwenyezi Mungu anakupeni amri, antuaddu lamanati, kutekeleza amana, ila ahli yako, watu wake. Aya hii ina sababu yake maalum ya kuteremka. Waqala ta'ala, inna aradna al-amanata, hakika sisi tumeiorodhesha amana, ala samawati, kwa mbingu, wal ardhi, na ardhi, wal jibali, na majabali, fa abaina, yakagoma, an yahmilna, kuibeba amana hiyo, washfaqna minha, na wakaionea huruma, wakaiogopea hiyo amana, wahamala linsanu, akaibeba binadamu, innahu kana dhaluman, hakika yeye kabla hapo alikuwa dhalimu mkubwa, jahulan, tena mjinga sana, hajui chochote na kazi yake kudhulumu wenzake tu, lakini baada ya hapo akaelimika. Na binadamu bila muongozo wa Mwenyezi Mungu ni mjinga sana, tena dhalimu mkubwa kubwa sana. Ndio jitu linalokosa imani, linalokosa dini, linakuwa jinga tena dhalimu kubwa sana. Aya hizi zina maelezo mengi katika tawili, lakini somo letu kubwa liko kwenye neno amana. Kwa sababu baadhi ya wanazuoni wanasema inna aradhna al-amanata ala samawati, hakika sisi tuliipeleka amana kwenye mbingu. Kwani mbingu inaweza ikabeba amana au wanakusudiwa malaika walioko mbinguni? Wal ardhi, na ardhi huku ukimwondoa binadamu wanakusudiwa viumbe wengine, au ardhi yenyewe inaweza kubeba amana? Sasa wako waliosema ni hakika mbingu yenyewe na ardhi, na wako waliosema mbingu kwa maana walioko mbinguni na ardhi kwa maana walioko ardhini ukimwondoa binadamu. Lakini hayo ni maelezo ya wafasiri mbalimbali. Waljibal, na majabali, wengine wanasema majabali yenyewe, wengine wanasema ni watu wenye nguvu au viumbe vyenye nguvu kabisa, navyo vikakataa. Hiyo ni katika tawili. Fa abaina, vyote vikagoma, an yahmilna, kuibeba amana hiyo, washfaqna minha, na kuwa na wasiwasi nayo kwamba hatuiwezi. Wa hamalaha al-insanu, lakini binadamu akakubali kubeba. Innahu kana dhaluman jahula, hakika yeye kabla ya kuongozwa na Mwenyezi Mungu amekuwa dhalimu mkubwa tena mjinga mkubwa sana. Bila muongozo wa Mwenyezi Mungu, mpata mpatae, mkosa ujingawe, atadhulumu tu. Haya, kwa hivyo amejenga hoja juu ya amana. Hadithi sasa ndio somo letu kubwa. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ayatul munafiqi thalathun idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha atumina khana, muttafaqun alayh. Hadithi maarufu sana hii katika masikio ya watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alama za mtu mnafiki ni tatu. Aya hiyo maana yake alama, na tumewahi kusema kuwa aya inakuja kwa maana ya alama, inakuja kwa maana ya aya ya Qur'ani. Hapa ni alama. Ayatul munafiq, alama ya mtu mnafiki ambaye imani yake si ya kweli, anajificha ficha tu kwenye dini. Basi thalathu, ziko tatu tu. Idha hadatha kadhaba, anaposimulia jambo husema uongo. Haridhiki yeye la kusema ukweli mtupu, lazima ndani yake atatia chumvi, atatia na uongo. Wala usimwamini katika kufikisha taarifa, kwa vyovyote vile atatia na lake. Hana uwezo wa kunukuu jambo kama alivyolisikia, kama alivyolishuhudia. Lazima atie manjonjo na madoido mpaka alitie uongo lile jambo. Na hii nayo imekuwa hulka kwa watu wengi sana. Na ukitaka kujua wewe, sema jambo hivi la kushangaza shangaza hivi, halafu subiri huko nje. Mimi ni mzungumzaji mmoja mzuri sana kupitia vyombo vya habari na madarsa. Sasa wakati mwingine huwa nawasikia watu nje wanavyoyanukuu maneno yangu mpaka nacheka. Siku moja nilikaa kwenye kijiwe kimoja cha kahawa, kuna mtu hata kunijua mimi hanijui. Akaanza kusema, yule Sheikh Salum Saba yule. Anasema hivi, anasema hivi, akasema maneno pale sikuyasema hata mahala pamoja yani. Najaribu kuvuta kamusi na kumbukumbu, jamaa labda nilitania, hayamo hata katika utani. Kashabikia manake kidedea anasema. Hasa mtu mmoja akamuuliza, wewe Salum Saba ukimwona unamjua? Ah, mimi namsikia sikia tu. Na mimi niko hapo hapo. Watu wote wakacheka. Ndio tulivyo sisi. Anapokea taarifa mtu alafu anaiongezea chumvi. Akisikia mtu kaongwa milioni 1, asema kaongwa milioni 10 yule.
Akisikia 10 asema 100, akisikia 100 1000, itakuwa bilioni hiyo. Yani anaongeza sifuri tu kila wakati, anaongeza sifuri katika namba alizopewa. Shilingi 10 atazifanya 100, shilingi 100 atazifanya 1000, 1000 ataifanya 10,000, 10,000 ataifanya laki. Lazima katika kuzungumza atie chumvi, hakubali yani uongo, anakolezea. Sasa hii ni alama ya kinafiki ambayo sasa hivi Waislamu wengi hatuepuki alama za kinafiki. Idha hadatha kadhaba, anaposimulia basi husema uongo, haridhiki. Wa idha waada akhlafa, na anapoahidi huenda kinyume. Anafanya zile ahadi kama mitego tu ya kuwanasa watu, lakini hana nia wala madhumuni ya kutekeleza anachokiahidi. Ndani ya nafsi yake hakusudii kutekeleza, anakusudia kudanganya tu, akutie kwenye tamaa, basi ufanye jambo lake, alafu tayari mnavurugana, unakwenda kufanya kazi yake, mnapata na shilingi ngapi? Basi 50,000. Ah, punguza bwana. Basi okay, nipe 30. Haya, nitakupa 30. Ushamaliza? Ah, bwana 30 zilikuwa nyingi. Mnaanza tena mjadala, ushamaliza kazi. Ah, jamani, tulikubaliana 30 nimeanza kazi. Tena sasa ushamaliza kazi unasema 30 nyingi. Tunaanza tena kujadiliana baada ya kumaliza kazi. Ah, haiwezekani. Kwa hivyo kauli zake hazithaminiki. Hazithaminiki. Na watu namna hii wanaharibu mwenendo wa biashara, mwenendo wa uchumi, mwenendo wa maisha. Muda wote wanakuwa wao kazi yao kuahidi vitu halafu watekeleze. Na katika hili wanasiasa pia wanahusika. Hatukusudii kumsema mtu maalum, lakini tunasema wanasiasa pia katika hili wanahusika. Maana yake tukisema hivyo wakati mwingine sema mashehe, tuacheni wanasiasa, fanyeni kazi yenu ya ushehe. Kazi yetu ya ushehe ni kuzungumza na kila mtu, ukiwemo wewe mwanasiasa. Kama ilivyokuwa wewe kazi yako kumuongoza kila mtu, tukiwemo na sisi mashehe unatuongoza, ndio raia wako, na sisi kazi yetu kusema kinachomhusu kila mtu, ukiwemo wewe mwanasiasa na kiongozi wetu. Wanasiasa wakati mwingine wanaahidi vitu ama hawana uwezo navyo, au wanajua wazi kwa havitekelezeki. Wanayo tabia hiyo, na mpaka ikafika mahala watu wakadhani siasa ni uongo. Siasa si uongo, lakini wanasiasa wanatokea kusema uongo tena. Sasa nafika mahala inajengeka kama vile tabia kwa siasa ni uongo, lakini wanasiasa wanaongoza katika kuahidi mambo ambayo hawayatekelezi. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Wapo. Hatusemi kwamba labda vyama vina nia hiyo na nini, lakini wamo katika wanasiasa ambao wanapenda kuahidi mambo halafu hawana uwezo nayo au hawayatekelezi, na wakati mwingine hawatokei mbele ya jamii kujitetea kwa nini wameshindwa kutekeleza jambo hilo. Inaingia watu wanatoa kura, kwani watu hawataki kudanganywa, watu wanataka kuambiwa ukweli tu. Tunafikiri tu kwamba lazima useme uongo ndio watu wakupe kura. Si lazima useme uongo, unaweza ukasema ukweli na watu wakakupa kura. Ngoja nikupe mfano mmoja bwana. Wakati wa mfumo wa chama kimoja kulikuwa kuna ile siasa kwamba watu wawili wanateuliwa na chama chao kwenda kugombea wote kwa pamoja. Halafu mkutano wao unaandaliwa kila mahala kwa pamoja, anajieleza huyu halafu anajieleza huyu. Palikuwa na mtu mmoja anagombea ubunge, halafu akishapewa kipindi cha kwanza, halafu hakufanya kitu ambacho watu walikitarajia. Kuna mwingine akisimama anasema huyu bwana amempa miaka 5 iliyopita hakufanya lolote, nipeni mie, nitafanya hichi, nitafanya hichi, nitafanya hichi. Anasema we, watu wanamshangilia. Alafu anapewa yule wa zamani, akisimama anasema jamani, aliyosema mwenzangu yote kweli, mimi miaka 5 mlionipa nilikuwa sina nyumba, nimejenga nyumba. Nilikuwa sina gari, nimenunua gari. Nilikuwa sina ada za kulipia watoto wangu kufika sekondari, nimelipia miaka 5 iliyopita. Nipeni tena miaka 5 ijayo, sasa nifanye yenu, yangu nishamaliza. Huyu mwenzangu yeye yake bado hajafanya, mkimpa ataanza kufanya yake, akimaliza atakuombeni tena miaka 5 ijayo ndo afanyeni, mtazidi kuchelewa. Watu wakamwagia kura tena yule yule wa mwanzo. Akapata. Suala si uongo, suala namna gani unajenga hoja na wapiga kura wanakuelewa. Hakuna haja ya kusema uongo, haja iliyopo ni kujenga hoja, wapiga kura waweze kukuelewa. Tatizo la wanasiasa wetu wengi uchwara, wanadhani lazima watumie uongo. Si lazima, si lazima. Unaweza kujenga hoja na wakakuelewa wapiga kura.
Lakini nasema hili ni eneo mojawapo ambalo wanasiasa wengi wanahusika. Wa idha waada akhlafa, na anapoahidi huenda kinyume na ahadi anayoitoa. Wa idha tumina khana, na anapoaminiwa hufanya khiana, akaenda kinyume chochote anachoaminiwa. Kuna viwango vidogo, kuna viwango vya kati na kuna viwango vya juu. Viwango vidogo ni hivyo kwamba bwana, hii 100,000 kampe mtu fulani. Akifika kule ambia, nilipewa 100,000 lakini unajua hapa katikati kidogo nilipata tatizo la mawasiliano na nini, nikatumia 20,000. Kwa hiyo 80. Unakubali pale kwa sababu kajitetea tetea, lakini shingo upande, Hii kidogo ndo ya kiwango cha chini. Anakuja pale ana apologize, I do apologize, naomba radhi sana shekhe, nimetumia kidogo 20 lakini hizi 80 na nini, kile kiwango kidogo unaridhika. Kuna kiwango cha pili, anapewa 100,000 anakuletea 50, wala kwambi kama zimetoka laki nusu kakata. Kuna kiwango chingine anapewa laki hakuletei kitu. Anasubiri baada ya mwezi mmoja miwili mitatu anakuletea nyingine ambayo ile miezi mingine kisha itafuna. Yani huku kuna kuja taarifa kwamba wewe unapata kesi fulani, kumbe sio haki yako. Sasa viwango vitatu, kuna kiwango cha juu, cha chini na cha kati. Mara nyingi sisi tunalalamika kwa inapofikia kile kiwango cha juu. Mwanadamu kiwango cha chini anakivumilia, cha kati anasema sema chini kwa chini, lakini ukiona tena washafika mahala wanapiga makelele watu, ujue sasa imekuwa ni kiwango cha nini? Cha juu kabisa. Na hii inahusu watu wa aina mbalimbali, wala haina haja ya kusema mtu fulani anahusika hahusiki fulani. Watu wa aina mbali kwenye matenda haya ya ujenzi wa vitu, watu wanakula mapesa chungu nzima. Unaambua mradi huu umegharimu bilioni 1, kumbe humo walichokula watu ni nusu ya hiyo bilioni, nusu moja ndio ilofanya kazi, au robo tu ya hiyo ndio ilofanya kazi. Mpaka wakati mwingine tukikaa kwenye masemina wanatuambia watu wa tunawaita mataifa wafadhili na mataifa wa hisani, wanasema tatizo lenu nyie Afrika ni commission. Tunakuja kukusaidieni nyinyi, kuleteni msaada, halafu yule bosi anayetoka kusaidia anasema commission yangu ngapi? Katika huo msaada anataka naye 20% ale yeye, na nchi inasaidiwa, yeye anataka ale 20% katika msaada. Balaa kubwa sana. Bara la Afrika na bara la Asia tunaongoza kwa mambo kama haya, na ndio maana tunachelewa sana. Na ndio maana nataka nikwambieni, wakati mwingine maendeleo ya mtu binafsi yanakuwa makubwa kuliko maendeleo ya taifa. Yaani mtu mmoja mmoja hivi ukimtizama anaweza kujitahidi akaendelea kuliko wizara, kuliko idara. Kwa nini? Kwa sababu kule kuna ubadhirifu mwingi na kupambana nao kazi kubwa. Watu wamejisuka, wamejipanga, ni ulaji mwanzo mwisho. Kama nyama inatoka kilo 1 hapa mpaka inafika inakokusudiwa ishafika robo kilo. Sasa ikifika hapa mtu kakata gramu 10 kaweka. Ikifika ofisi ya pili naye gramu 10 kakata kaweka. Ikifika ofisi ya tatu gramu 10 kakata. Ikifika kwa wewe anayekusudiwa ni robo kilo. Siku moja tulipata kesi ya wale mbuzi wanaokuja wanaotoka Maka wale, baada ya hii mfungo tatu ile wanaokuja wale mbuzi wale. Wakaletwa mbuzi watano msikitini. Kitu cha kwanza imamu kachukua moja akamrusha kwenye membari huko, huyo wa kwangu. Mwadhini naye akaenda akafungua kistoo cha akatia huyo wa kwangu. Alafu akasema waliobaki watatu hatuzungumzie tunawagawa vipi hawa kwa waumini. Hii. Ndio maisha yetu, misaada, mipango ya maendeleo, sijui nini, vyote vinaingia mambo mpaka mnafika mahala hujui umwamini nani. Shekhe haaminiki, kiongozi haaminiki, muhasibu haaminiki, kila mmoja balaa. Ikifika hapo jamii imeoza, kuiendeleza kwake na kwa kazi ngumu sana, lakini kuyasema ndio wajibu wetu. Na hata nikisema hivi na wengine wanambia na wewe unahusika, okay, potelea mbali, nami nahusika, lakini tuseme tuambizane ukweli kwamba hii ndio hali yetu tulio nayo. Hata mkinitukana na mimi, na mimi nakubali matusi, lakini hii hali ndio ilivyo. Wa idha tumina khana, muttafaqun alayhi. Hadithi hii imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Wako watu wengine wanakasirika, na wewe mwenyewe unaosema na wewe unahusika. Okay, haya nahusika. Lakini tuambizane ukweli. Wa fi riwayatin, Na katika mapokeo mengine, wa in sama wa salla wa zama annahu muslim, hata akifunga na kusali na kudai kwamba yeye ni Muislamu atakuwa ni mnafiki katika hisabu ya Mwenyezi Mungu akiwa na mambo haya matatu au moja katika haya matatu, kwa Mwenyezi Mungu atakuwa mnafiki. Sisi kwetu tutamuona Muislamu, lakini kwa Mwenyezi Mungu ataandikwa kuwa ni mnafiki, kwa sababu hana zile tabia za Kiislamu za kweli kweli. Hadithi inayofuata, wa an Hudhaifa ibn al-Yamani, na kutoka kwa Hudhaifa bin Amani radhiyallahu anhu qala, Yamani kasema, hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadithaini qad ra'aytu ahadahuma wa ana antadhiru al-akhar. Hadathana anna al-amanata nazalat fi jazri qulubi ar-rijali thumma nazala al-Qur'anu fa'alimu min al-Qur'ani wa alimu min as-sunnati thumma hadathana an raf'i al-amanati faqala yanamu ar-rajulu an-nawmata fatuqbadu al-amanatu min qalbihi fayadhallu atharuha mithlu alwaqti thumma yanamu an-nawmata fatuqbadu al-amanatu min qalbihi fayadhallu atharuha mithlu athari al-majli au al-mahli, kwenu kasema al-majli, kajamrin daharajathu ala rijlika, daharajathu ala rijlika au daharajtahu, te ina sekna au ina fatha, ina fatha eh? Daharajtahu. Hapa kaniandikia daharajathu, nimeitilia shaka. Kwenu kaandika daharajathu au daharajtahu kwa te yenye fatha na ndio sawa sawa. Kajamrin daharajtahu ala rijlika fa nafita fatarahu muntabiran walaysa fihi shay'un thumma akhadha hasatan fadahrajaha ala rijlihi fayusbihu an-nasu yatabayauna fala yakadu ahadun yuaddi al-amanata hatta yuqala inna fi bani fulanin rajulan aminan hatta yuqala lirrajuli ma ajladahu ma adrafahu ma aqalahu wama fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min iman walaqad ata alayya zamanun wama ubali ayyukum bay'atu la in kana musliman la yaruddannahu alayya dinuhu, dinuhu au dinahu, la yaruddanna alayya dinuhu wala in kana nasraniyan au yahudiyan la yarudanna alayya sa'ihi wa amma alyawma fama kuntu ubayi'u minkum illa fulanan wa fulana muttafaqun alayhi. Wa qawluhu jadhru bi fathi aljimi wa iskani dali almu'jamati wa huwa aslu ash-shay'i wa alwaqtu bitta'i almuthannati min fawqu al-atharu al-yasiru wal majlu bi fathi al-mimi wa iskani al-jimi wa huwa tanaffutun fil yadi wa nahwiha min athari amalin wa ghayrihi. Qawluhu muntabiran murtafi'an, qawluhu sa'ihi alwali alayhi. Miongoni mwa hadithi tulizozikuta zenye misamiati migumu migumu ni pamoja na hii. Na Mtume sallam alikuwa wakati mwingine anazungumza kwa misamiati, anatumia istilahi, yani maneno ambayo yana maana maalum yanatumika katika mazingira maalum, si kila mahali. Haya, tushuke kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yamani, sahaba mmoja maarufu sana huyo, na ni sahaba mwaminifu, aminu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mtu aliaminiwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu. Qala, kasema hadathana Rasulullah, katisimulia mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, hadithaini, masimulizi mawili, qad raaitu ahadahuma, nimeshaliona moja lao limetokea, wa ana antadhiru al-akhara, na mimi nalisubiri jengine litokee. Mpaka wakati anasimulia maneno haya Hudhaifa, mmoja katika aliyosema Mtume keshaliona limetokea, mmoja analisubiri bado hajaliona. Yani Mtume salamu alikuwa anazungumzia mambo yatakayotokea baadaye kwa huyu sahaba. Sasa hapa Mtume salamu akishakufa, sahaba huyu anafundisha watu, anasema katika hayo mawili aliyosema Mtume yatatokea, moja nishaliona limetokea na moja analisubiri. Hebu twende. Hadathana, katusimulia, anna al-amanata, kwamba uaminifu, nazalat, umeshuka, fi jadhri qulubi rijali, katika asili ya nyoyo za watu, au mzizi wa nyoyo za watu, asili ya nyoyo za watu, shina la nyoyo za watu ndio jadhri. Kwa maana Kwamba kuna watu Mwenyezi Mungu kawafanya wana asili ya uaminifu ndani ya nafsi zao, ndani ya roho zao, hawezi kwenda kinyume. Akaenda kinyume anahisi kama akaenda kinyume na maumbile yake. Ana uaminifu wa asili, hawezi kufanya khiana. Sasa ule uaminifu kama vile umeshuka kwenye roho za watu maalum wenye asili hiyo katika nafsi zao. Wao ni waaminifu tangu mwanzo mpaka maisha yao yote, hawawezi kufanya kinyume chake. Na ndio maana ukiwaambia sema uongo anashindwa, fanya jambo kinyume hawezi. Yeye yuko kwenye msimamo tu, hata akiumia, akipata hasara, akikataliwa, yeye anasema kweli tu. Hey, watu namna hii wanapata shida katika dunia ya leo. Kuna watu ndo hatuwezi kusema tusiloliamini. Kwa hivyo mimi ukinita mahala ukaniambia nikwambie jambo ninaloamini, nitakwambia hata kama ninakukera. Sijui kujipendekeza. Nimeshaambiwa sana mimi, wewe shekhe, unajua tatizo lako, hujui kujipendekeza. Ungekuwa mbali wewe, ungefika mbali wewe, lakini hujui kujipendekeza. Kila mtu unamwambia tu unachokiamini wewe unakisema tu. Lakini na mimi nawajibu ndo nilivyo. Hili ndo tatizo langu mie. Sugu kabisa. Mimi ninachokiamini ndo ninachokisema. Kujipendekeza siwezi. Nikakwambia kitu sicho ati kwa kukufurahisha, hata kama utakasirika nitakueleza hivyo. Na marehemu babangu alinijua mapema, akanambia wewe utakuja kupata tabu sana katika ulimwengu kwa sababu ya tabia hii. Maana mimi babangu alikuwa mvutaji wa sigara. Na mimi sigara siipendi hata kidogo. Basi kama tumekaa hivi ameanza kuwa ehe, umeshaanza masigara yako, naondoka. Babangu anamwambia hivyo. Anambia wewe mimi baba yako hivyo. Naambia ndio, lakini kuvuta sigara hakutakiwi hata kama wewe ni babangu. Unaona kazi hiyo? Sasa inakuwa kidogo hamwendi vizuri. Lakini mambo yote tunaelewa, lakini kufika kwenye sigara tu Umenifahamu? Maana sipatani nayo mpaka leo. Mimi ukivuta sigara hapo unanikera. Naweza siku hizi kidogo naweza kukuvumilia, zamani kwa siwezi kabisa. Ala kula hali ni hulka, kila mtu na yake. Sasa kuna watu ndio maumbile yao hivyo, kile wanachokiamini ndio wanachokisema, hawawezi kugeuza maneno wala kuyapindisha. Na kuna watu atasema uongo hata kama hakuna sababu ya kusema uongo. Kuna jamaa mmoja alikuwa anajidanganya kwa pesa zake mwenyewe. Anachukua pesa 10,000 anaitia mfuko huu, alafu anambia wewe mfuko huu hujui kama huku kuna 10,000 wewe hujui Anaudanganya mfuko huu usijue kama mfuko huu una shilingi 10,000. Anadanganya mifuko yake mwenyewe kwa sababu ya ile tabia yake ya uongo. Na kuna watu wengine ni wakweli tu mpaka wanakuwa wanasema ukweli mahala mpaka wanachukiza. Hizi ni asili za watu na kuwabadilisha kazi ngumu sana. Sasa haya tutabadilika badilika kidogo, ndio ulimwengu wakati mwingine unababaisha babaisha ili upone. Kwa hivyo anazungumzia asili za watu. Anasema fi jazri qulubi rijali, katika asili ya nyoyo za watu. Thumma nazala alquran, kisha ikateremka Quran. Kwa hiyo Quran imeteremka, imewakuta tayari kuna watu wana asili ya ukweli kama Bilali radhiallahu anhu. Bilali na utumwa wake na kila kitu, lakini alikuwa hajui kusema jambo la uongo, analoliamini ndio hilo hilo. Akateseka mpaka akatukuka kwa sababu ya kusema kile anachokia. Ammar bin Yasir pamoja na udhalili wake wote alikuwa ni mtu ambaye anachokiamini anakisema, akateseka mpaka akatukuka, na Mwenyezi Mungu akawapa umri mrefu. Yule akaishi miaka karibu 90, kaishi na makovu chungu nzima, lakini kaishi kwa ukweli. Kisoma maisha ya Ammar bin Yasir na Bilal bin Rabah utajifunza kitu kikubwa sana, kwamba watu wanaoishi kwa jambo wanaloliamini tangu mwanzo mpaka mwisho wa maisha yao, na insha Allah daraja zao zitakuwa kubwa peponi. Mwenyezi Mungu atukutanishe nao. Sasa hii ni asili. Sasa kuna watu wao ni ubabaishaji tangu mwanzo mpaka mwisho, hawezi kusema ukweli kila siku. Hata akiuliza jina lako nani, anaanza kufikiria anayeniuliza nani, nimwambie jina langu halisi au nimdanganye? Lile jina lake unamuuliza wewe jina lako nani, anakutazama, anayeniuliza nani? Nikimwambia jina halisi itakuwa tatizo, mdanganye. Yaani hata kutaja jina lake anaweza kudanganya. Hatari. Thumma nazala alquran, kisha ikateremka Qurani. Faalimu, wakajua, min alqurani, kutoka Quran, waalimu, na wakajua, min sunna, kutoka na sunna, mambo ya uaminifu yanavyotakiwa yawe. Lakini wao tokea hapo mwanzo walikuwa na asili za uaminifu. Kwa hivyo Qurani ikawaongezea tu umuhimu wa kuwa na uaminifu pamoja na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Thumma hadathana, kisha akatusimulia an rafi al-amana, jua kuondoka uaminifu. Itakuwa hujui muamini nani, shekhe haaminiki, imamu haaminiki, maamuma haaminiki. Tumefahamiana vizuri hapo? Ndio inakuwa safari ya Mchaga na Mpemba waliofikia guest house moja, chumba kimoja, vitanda double. Gari liharibika, guest moja, chumba kimoja tu wakapata wao double. Mchaga kalala tangu usiku mpaka asubuhi, mikono iko kiunoni mwake, na Mpemba kalala tangu usiku mpaka asubuhi, mikono iko mfukoni. Mchaga asubuhi anamuuliza, aise, mbona mikono ilikuwa mfukoni? Akaambia, nasikia nyewe Wachaga mwevi, nje kanibia pesa zangu mie. No, akaambia na wewe lakini mbona mikono kiunoni? Akasema nasikia na nyewe mnafanya mambo vibaya, msije mkaniharibu. Kila mmoja analinda mali yake, hamwamini mwenziwe tangu usiku mpaka asubuhi wanalinda mali. Itafika wakati watu hawaaminiani, kila mmoja analinda chake usiku mpaka asubuhi. Ndio hii raful amanati. Basi thumma hadathana an rafil amanati, kisha akatusimulia kuondolewa uaminifu. Faqala, akasema yanamu rajulu naumata, atalala mtu kulala, fatukbadhu lamanatu min qalbi, uaminifu utachukuliwa kwenye moyo wake. Fayadhallu atharuha, itaendelea athari yake, mithlu lwakti, kasema mithlu lwakti, alwaktu bitai lmuthanati alatharu lyasir, ile ule uaminifu wake utaondolewa, itabakia chembe ndogo, athari ndogo tu ya uaminifu. Yani uaminifu 99% utaondoka, itabakia 1% tu ya uaminifu. Kitu kidogo sana kitabaki kwenye uaminifu, vitu vingi vitakuwa havina uaminifu. Ndio siku hizi mpaka noti hatuziamini. Yaani mtu akikupa noti unaishikashika, si kwa feki. Maana ile pesa huiamini siku hizi. Sindano ya hospitali unapigwa unaiangalia, hii ndio original au si kwa feki. Hakuna kitu hata kimoja kinachoaminika. Hatari. 1% tu itabakia ndogo sana, chembe ndogo. Kaza mithlu wakati, maana yake al-atharu yasir, kama athari ndogo tu ya uaminifu. Sehemu kubwa ya vitu haviaminiki. Yaani kama unafikiri pesa inayotamba duniani ni dola ya Kimarekani na bado iko feki. Sasa kitu gani kitabaki kile kwa si feki? Nini kimebaki si feki? Vitu vyote feki. Saruji ziko feki, nguo ziko feki, kila kitu kimekuwa feki sasa hivi. Hakuna kitu utaka mpaka ukakichunguze uhakikishe kwamba hichi kiko sawa sawa. Kazi kubwa. Hata sie mashehe wako wengine feki. Sasa kitu gani tena kitakachokuwa kimebaki salama? Huyo shekhe mwenyewe anaweza kuwa feki. Dawa za hospitali ziko nyingine feki. Ndio itafika wakati, na ndio wakati uliofika huu hapa. Haya, twendeni. Kwa hivyo anazungumzia hiyo. Summa yanamu naumata, kisha talala mlalo mmoja, fatukbadhu lamanatu min qalbihi, utachukuliwa uaminifu kwenye moyo wake. Fadhallu atharua, itaendelea athari yake, mithlu athari almajdi, almajli, mfano wa athari ya majli. Na majli kaisema huku bifathi almimi wa iskani aljimi, wa huwa tanaqutun fil yadi wa nahwiya min athari amalin wa ghairi, kama nukta, tone tone, kama vile mkononi umefanya kazi ukapata kidoto au ukapata kichembe kitone kidogo sana. Kitafsiri unaweza ukatafsiri tone au kidoto, kama kidoto tu. Kajamrin, kama jinga la moto, daharajtahu ala rijlika, ulolizungusha zungusha kwa mguu wako. He fanafita, likazimika. Fatarahu muntabiran, basi utaliona. Kasema muntabiran ay murtafian, kwamba limenyanyuka. Walaisa fihi shay'un, na ndani yake hamna kitu, limevimba tu. Thumma akhadha hasatan, kisha akachukua changarawe, fadaharajaha, akaizungusha ala rijlihi, kwa mguu wake. Fayusbihu annasu yatabayauna, basi watu watakuwa wanafanyiana biashara. Fala yakadu ahadun yuaddi lamana, hakaribi mmoja kutekeleza amana, hata yukala, mpaka yambwe, inna fi bani fulani, katika ukoo watu fulani, rajulan, yuko mtu aminan, mwaminifu. Itakuwa watu wanafanya biashara hawaaminiani mpaka iwe tena mahala fulani yule mambo yake sawa sawa, nendeni kwa mtu fulani. Yani sasa itakuwa mtu mwaminifu ndo maarufu.
Watu wote si waaminifu. Akitokea mwaminifu mmoja tena anatangazwa na kila mtu katika ukoo watu fulani au mahala fulani, yuko mtu mmoja mwaminifu, nendeni, yule hauzi feki vitu vyake. Lakini kote unakokwenda huko inakuwa feki. Ndio kama sasa hivi kuna mapasi haya, kuna vyo, mpaka unaambiwa kampuni fulani sio feki, kampuni fulani feki, sijui nini make, mpaka anakuwa mtu ambaye hafanyi vitu vya hadaa, ni mmoja tu au wawili wanaopata umaarufu, lakini vilivyobakia vyote vimeharibika. Na sasa hivi limetukuta sisi mpaka kwenye ndoa kwa wanawake na sisi wanaume. Ukienda kuoa kwa fulani, hey, utakoma, kuna matatizo. Mpaka tunakaa sasa tunatulia, sasa tukaoe kwa nani? Tutafute nani? Na si wanaume ndio hivyo hivyo, sema wale bwana ukiolewa kule utapata tabu. Wakutafuta. Itafika wakati sasa watu wanatafutwa waaminifu wa kufanya kazi kubwa sana ya kuwahesabu kwa vidole, fulani na fulani na fulani na fulani. Ndio hayo anayoyasema. Hata. Kwa hivyo inna bani fulan rajulan aminan hatta yuqala lirajuli, mpaka ataambiwa mtu ma ajladahu ma adhrafahu. Uimara ulioje na ukarimu ulioje wa mtu huyo. Ajlada, uimara, wakati mwingine inakuwa usugu. Jalid au jalid manake mtu sugu au mtu imara, na adhrafa manake ni mtu karimu. Uimara ulioje na ukarimu ulioje wa mtu huyu. Ma aqalahu, ana akili sana mtu huyu. Tena itakuwa sifa ya kipekee. Wakati kumbe litakiwa watu wote wawe imara, watu wote wawe karimu, watu wote wawe na akili, lakini itakuwa sasa mkarimu, mtu imara na mwenye akili wa kumtafuta mpaka ufanye taajub, maanake ma afala huu kushangaa. Ndo yale ya kwamba mtu kapita njiani kaangusha pochi. Bwana wewe umeangusha bwana. Anageuka nyuma. Wewe umezaliwa karne gani? Anakuuliza, umeangusha pochi hapa unaniita. Umezaliwa karne ya 18 we? Siku hizi mtu apite kaangusha pochi imenenepa unamwita? Kwa watu tulivyo sasa, hata si mashehe unaweza kuwa usimwite. Nyumbani sijapeleka kitoweo, ngoja aende huko nitastaghfiru baadaye. Waulizeni watu walio tuzidi kidogo umri na wengine kama sisi. Zamani ilikuwa hapa Zanzibar mafuta taa na chumvi zinalala barazani kwenye duka. Mimi nakumbuka, wala si zamani sana. Saidi ukumbuki? Chumvi na mafuta taa vinalala barazani. Mimi nakumbuka siku moja usiku tulikuwa tuna shida, umeme umezimwa, hatuna mafuta taa. Marehemu babangu ananiambia tuko Mkunazini, nenda pale kwa Bakrani, Mungu amrehemu, Empire Cinema pale, kanunue mafuta taa pale. Nimetoka na chupa, kufika pale duka limefungwa. Nikarudi, baba kaambia chukua tu mafuta pale, fungua ule mfereji kwenye kuna ile tenki lake, jaza, alafu asubuhi mimi nitakwenda kumwambia nitamlipa. Mimi na wasiwasi na chupa yangu nafungua pale, sije nikaonekana mwizi. Natia mafuta taa, nafunga, narudisha nyumbani, tumewacha taa. Asubuhi baba anakwenda kazini, napita anakwenda. Jana tulipita hapa, mwanangu kachukua mafuta taa chupa moja, pesa zako hizo. Yako wapi leo hayo rafiki yangu? Hayo mambo kad madha, hal ata ala linsani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Tuko kwengine kabisa, tuko kwengine kabisa. Mtu anauza maandazi, kapanga kwenye sinia, kafunika na kawa, yuko ndani, mama nataka maandazi. Senti 5 moja, una chenji kamili Na senti basi chukua mawili weka hapo senti 10. Unaweka senti 10 pale, anachukua mawili unaondoka, wewe akija anachukua senti 10 yako. Wallahi lazima tumefanya namna hiyo. Yako wapi leo haya? Azifungu kweli, kakumbusha huyu. Basikeli au pale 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 msikiti baraza pale kwa fundi Hamisi. Tulikuwa tunakwenda unakodi baskeli, alafu unazunguka ukirudi anakuuliza kwani uliondoka saa ngapi? Unamwambia wewe ati nimechukua saa ngapi baskeli. Halafu anatazama basi shilingi 1.5, anatazama ile saa. Anakuuliza wewe muda ulioondoka, wala hajaweka kumbukumbu. Na wewe unasema muda ulioondoka unautaja ule ule. Yako wapi sasa hivi? Kila siku tukienda mbele, uaminifu unaondoka, watu hawaaminiani, mabalaa tu nakama za kila aina.
Tunapiga makelele kila kitu, tunafikiri ni siasa tu kumbe na sisi wenyewe tumeharibika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tusonge mbele bwana, tusije tukawagusa watu na maeneo yao. Wama fi qalbihi mithqalu habatin, na mtu huyo ndani ya moyo wake hana hata chembe uzito wa chembe moja, min khardal, ya khardal, min imani, ya imani. Atasifiwa mtu hata chembe ndogo ya imani hana. Khardal ni chembe ndogo, nimewahi kuambieni khardal ukitaka kuijua ni kama kokwa ya pilipili ya mchuzi. Ile kokwa ya pilipili ya mchuzi ilipokuwa nyepesi, ikikauka ile puliza. Na sijui siku hizi kama wapo, zamani huku mjini kulikuwa tuna mabaniani wanaanika pilipili barazani kwenye mkeka, wanaanika pilipili zinasagwa inakuwa kama bizari ile. Sasa ile kokwa yake nyepesi sana ile ndio khardal. Kiko kitu hasa ni khardal, lakini chepesi kama kokwa ya pilipili ya mchuzi. Inatolewa mfano wa wepesi wa kitu na kwamba kitu ni kidogo. Kwa hivyo atasifiwa mtu, kumbe ndani ya moyo wake hata chembe ya imani inayokuwa na uzito wa kokwa ya pilipili tu hana. Sifa kibao. Na ndo dunia leo. Dunia leo sisi tunaishi kwa masifa tu. Una sifa nyingi, ukaenda ukamuona mtu wenyewe hamna lolote. Masifa mazito, anakaribia kuanguka kwa sifa alizopewa. Kama zingetengenezwa sifa zile kuwa majoho, asingeweza kuyavaa. Hamna kitu. He, hatari. Haya anayasema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walaqad ata alayya zamanun, na hakika imeshafika kwangu zama, wama ubali ayukum bayatu, na sijali yupi miongoni mwenu amenilia kiapo mimi. La in kana musliman, nikiwa ni Muislamu, la yarudanna huwa ala dini alayya dinuhu, itarudi kwake dini yangu. Wala in kana nasrania, na akiwa ni Mkristo au Yahudia au Myahudi, la yarudanna alayya sa'ihi, atanrudishia mwenda mbio wake. Kamsema huko sa'ihi, manake alwali alayhi, yule kiongozi wake. Wa ama al-yawma, ama leo, fama kuntu ubayu minkum illa fulanan wa fulanan, sijawa mwenye kumlia kiapo kukubali kiapo chake miongoni mwenu isipokuwa fulani na fulani. Hakuwataja kwa jina. Muttafaqun alayhi. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatawala Madina, alifanya bai'a namna mbili. Bai'a moja, yani kiapo cha utii, kinafanywa na Waislamu. Waislamu wanakula kiapo kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kiongozi wao na ni mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kuwaongoza. Ndio kiapo wanachokula kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasokuwa Waislamu walikuwepo pale Madina na nje kidogo ya mji, ambao walikuwa ni Manasara, Wakristo wale wa zamani na Mayahudi. Hawa walikuwa wanakula kiapo kwa Mtume kwamba ni kiongozi wao wa nchi, sio kiongozi wao wa dini, kwa sababu wao wana dini zao nyingine. Muislamu alikuwa anakula viapo viwili, anakula kiapo kwamba Muhammad sallam ni mtume wake, kiongozi wake wa kidini na kiongozi wake wa nchi katika dola ya Madina. Lakini asiyekuwa Muislamu anaishi pale anakula kiapo kwa Muhammad sallam ni kiongozi wake wa nchi tu, si wa kidini, kwa sababu hamuamini kama ni mtume. Sasa akawa ameweka watu wa kuwakagua, kama akitaka kodi, akitaka utaratibu, wako watu wanawakagua Manasara na Mayahudi katika mambo yao, biashara zao, kujua anakusanya vipi kodi na anaendeleza vipi mambo yake. Ndio anaitwa sa'i, mtu wa hivyo. Ama yule Muislamu wa sawasawa, yeye anakaguliwa na mtume na masahaba wenzie moja kwa moja, kwa sababu hapa amekula kiapo cha utii wa dini na utii wa nchi. Na hili mara nyingi mashekhe wetu wengine hawalielezi kwa ufasaha kwamba Uislamu unapotawala haumlazimishi asiyekuwa Muislamu awe Muislamu katika nchi. Anaweza kubaki na dini yake, lakini lazima akubali kutii uongozi ulioko madarakani kwa taratibu zinazoongoza nchi. Halafu kwenye dini atabaki na dini yake, lakum dinukum waliya dini. Ama Muislamu yeye sasa atalazimika yote mawili, kukubali uongozi wa nchi na kukubali uongozi wa kidini kama inatawala dini ya Kiislamu. Sasa aliyekuwa kaniamini sawa sawa kidini, imani yake ndio itakayomkamata. Aliyeniamini kama kiongozi, nitamkamata kwa taratibu za uongozi. Hivyo ndivyo alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili. Lakini hadithi hii yote katika yote inasisitiza uaminifu, kwamba wale Waislamu wawe waaminifu kwa kiapo chao walichokula, na hawa nao wasio kwa Waislamu wawe waaminifu kwa kiapo cha utii wa uongozi walichokula. Hadithi inayofuata, wa an Hudhaifata wa Abi Hurairata radhiyallahu anhuma qala Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yajma'u Allahu tabaraka wa ta'ala an-nasa fa ndo tumesha tafsiri hayo maneno, labda tuyarudie tu. Qauluhu jadhru bi fathi al-jimi wa iskani dhali al-mu'jamati wa huwa aslu shay'i, ndo kule tukakwenda kutafsiri. Wal waqtu bitai almuthannati, kwa tenye nukta mbili, min fawqu juu, al-atharu al-yasiru, athari ndogo. Wal majlu bi fathi al-mimi wa iskani al-jimi wa huwa tanaffutun fil yadi, kujikunguta katika mkono, wa nahwi, na mfano wake, min athari amalin, kwa athari ya kitendo, wa ghairi, na jambo jingine. Qauluhu muntabiran murtafian, kilichonyanyuka. Qauluhu sa'ihi alwali alayhi, mwenye kumsimamia. Tulipita hayo yote katika kuyatafsiri tukayafuata huko nyuma, lakini sasa wewe ulikuwa unataka tu kila neno tulitafsiri ulisikie tena upya. Usomaji wako wa kizamani bado Sheikh Suleiman, eh? Haina neno. Wa an Hudhaifata wa Abi Hurairata, na kutoka kwa Hudhaifa na Abi Huraira radhiallahu anhuma, Mungu awe radhi wote wawili, qala, wamesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, yajma'u Allahu tabaraka wa taala an-nasa, atawakusanya Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka watu, fayaqumu almu'minuna, watasimama Waislamu, hatta tazlafa lahumul janna, mpaka itakapopambwa kwa ajili yao pepo. Kasema tazlafa au tuzlafa? Ehe, kwangu mimi kasema tazlafa, lakini mimi naamini kwamba ni tuzlafa ndio fasaha. Wa idhal jannatu uzlifat, na pepo itakapopambwa au pepo itakapokaribishwa, kusogezwa karibu. Uzlifat inakuja kwa maana ya kukaribishwa na kupambwa. Hadithi ya mwisho insha Allahu taala kwa leo ni hadithi hii. Wa an Hudhaifata wa Abi Hurairata radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajma'u Allahu tabaraka wa taala, atawakusanya Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka nasa watu, fayaqumu almu'minuna, watasimama Waislamu, hatta tuzlafa lahumul janna, mpaka itakapokaribishwa kwao pepo au itakapoandaliwa kwa ajili ya wao kuingia wapi? Peponi. Wa idhal jannatu uzlifat fayatuna Adama, watamwendea Adam baba yetu sote, salawatullahi alayhi, rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie. Fayaquluna, watasema ya abana, e baba yetu Adam, istaftih lana aljanna, tuombee basi tufunguliwe hii pepo, bado haijafunguliwa, tuombee tuingie umpeponi, mambo tayari, nenda kabishe hodi, tufunguliwe tuingie kwenye nini? Pepo. Istaftih lana aljannata. Fayaqulu, atasema Adam, wa hal akhrajakum min aljannati, kwani nani aliyekutoeni peponi nyinyi? Illa khati'atu abikum, isipokuwa kosa la baba yenu la kukubali kula tunda huko mwanzo. Mie ndo sababu yenyewe kutoka kwenye nini? Kwenye pepo ile ya mwanzo wote. Na mie vipi nitakuwa na adabu za kwenda kuomba ifunguliwe? Mimi mwenyewe nina kosa langu, nataka kwanza hilo lisitizamwe, alafu ndo niingie. Sifai mie kwenda kuomba ufunguzi. Atajitoa, Kiswahili cha kule nyumbani, atajisebua Adam, sebu, atajiweka pembeni kwa sababu ya kuzingatia lile kosa alilolifanya. Lastu bisahibi dhalika, mie si mwenye jambo hilo la kwenda kukuombeeni ufunguzi. Idhhabu, nendeni, ila ibni, kwa mwanangu Ibrahima. Ibrahim khalilillah, yeye ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, mwandani wa Mwenyezi Mungu, mshikaji wa Mwenyezi Mungu, ana daraja kubwa kuliko mimi Ibrahim. Nendeni kwa Ibrahim, labda mtapata huko. Qala, akasema fayatuna Ibrahima, basi watamjia Ibrahim. Fayaqulu Ibrahim, atasema Ibrahimu alayhi salam, lastu bisahibi dhalika, na mimi si wa hilo. Inama kuntu khalilan min warai wara, min waraa waraa, mimi nilikuwa nyuma nyuma tu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, lakini nyuma nyuma tu, sikusogea mbele. Nimependwa kweli, lakini sikusogezwa sana kwa karibu kiasi hicho mnachofikiria nyinyi. Nyuma nyuma, waraa waraa, kwa kunuma numa tu, pembeni pembeni. I'madu, mkusudieni ila Musa alladhi kallama Allahu taklima, ambaye kazungumza na Mwenyezi Mungu ana kwa ana, moja kwa moja kwa moja. Huyu ana nafasi kubwa, mimi sikufikia daraja hilo, nendeni kwa Musa. Fayatuna Musa, basi watamjia Musa. Fayaqulu, atasema Musa alayhi salam, lastu bisahibi dhalika, na mimi si wa hilo. Idhabu ila Isa, nendeni kwa Isa. Na Musa hakusema hapa, lakini Musa aliua. Alikuwa na hasira, yule mpiga mtu ba pamoja tu akamua. Wadakhala almadina ta'ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi fawakazahu Musa faqadha alayhi qala hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudillun mubin. Suratul Qasas. Musa alimpa ba pamoja tu ili hivi, akamwachia kitu cha hapa, akavunja uti wa pua, jamaa akashindwa kuvuta pumzi, chuma chini.
Kwa hivyo mtu anayesema manabii walikuwa legelege hajafahamu. Nabii Musa alikuwa kikaka cha kweli kweli. So mchezo, Musa kaua kwa mkono mmoja tu na alishiba vizuri maziwa ya mamake na huku anakula maepuli ya ikulu. So mchezo. So mchezo Musa kikaka cha kweli kweli, eh? Kwa hivyo naye vile vile akasema mie kwa haya sitoshi kwenda kufanya mambo ya maombi na yangu nikifika nikiulizwa kwa nini uliua na nini, nianze kujitetea mimi mpaka nifaulu, afu tena ndo nikuombeni nyinyi. Hapana. Idhhabu, nendeni, ila Isa, kwa Isa, kalimatillahi, neno la Mwenyezi Mungu, wa ruhihi, na roho yake, kwa sababu yeye kapatikana kwa utaratibu sio kwa wetu sisi. Wa anna Isa kalimatahu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Upatikanaji wa Nabii Isa ni wa kimiujiza, labda yeye atakusaidieni kuliko sisi. Nendeni. Fayaqulu Isa, na Isa naye atasema lastu bisahibi dhalika, na mimi si wa hayo. Kuna watu wamenichafua, wameniabudu, wameniita mwana wa Mungu mpaka kwenda kujitetea mimi ilikuwaje na nini, japo kwa si yangu hayo, nayo vile vile matata, sitoshi mie, niacheni. Fayatuna Muhammadan, basi watamjia Muhammad sallallahu alayhi. Fayaqulu, fayaqumu, atasimama Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayudhanu lahu, ataruhusiwa yeye kwamba pepo ifunguliwe. Watursalu al-amanatu warahim, na utatumwa uaminifu na undugu. Fayakumani, vitasimama vitu viwili hivyo kama viumbe, jambatai, katika pande mbili sirati, za njia ile ya kuvuka kwenye daraja, yaminan wa shimalan, kulia na kushoto. Itakuwa kama mabodyguard wale. Uaminifu na undugu vitatengenezwa kuwa kama walinzi, kama mabodyguard. Kwa hivyo mtu anayepita kwenye ile sirati, chini kuna jahannam, alafu anavuka kwenye sirati, huku kuna wakumlinda na huku wakumlinda. La kumlinda huku ni mwaminifu, uaminifu, na la kumlinda huku ni undugu. Kama amekuwa mwaminifu katika maisha na amejali undugu, kawasaidia jamaa zake katika mambo ya kheri, basi tena vinamwengaenga, vinamsogeza sogeza mpaka analivuka. He, hatari. Fayamuru awwalukum kalbarqi, wa mwanzo wenu atapita kama umwesa, kama umwesa ule unaopiga siku za mvua pa, wengine wanasema umweso, umwesa, kimeta kile mwangaza ule, haraka haraka. Qultu bi abi wa ummi, nikasema kwa babangu na mamangu na kufigidia, ewe mjumbe Mwenyezi Mungu, ayu shay'in kama rilbarqi, kuna kitu kinaweza kupita kama umwesa? Mbona spidi kubwa hiyo? Speed light inaitwa hiyo katika physics. Qala, akasema alam tarau kaifa yamurru wa yarji'u fi tarfati ainin, hamuoni vipi unapita na kurudi katika upweso wa jicho? Ukipiga ule kama umepwesa jicho mara moja tu pap pap. Hata hii hapa kamera ya picha imechukua flash, ile flash falsafa yake ni ile ya umwesa, inapiga kama umwesa pap pap pap, namna kama hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atajalia mtu wa daraja la juu atapita pale kama umwesa, hahisi manake, kama flash tu imepiga pap mara moja tu akupiga picha kisha vuka, hamna kuchelewa. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa daraja hilo inshallah. Thumma kamari tairi, kisha mwingine atapita kama mpito wa ndege tena. Hai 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 hai, lakini anaona jahannamu ile, sije nikaanguka bawa we, twende. Lakini ndio anavuka huyo tena honabe honabe chupu chupu, ina anapita kama mpito wa ndege. Washaddu rijali, na watu waliozidi mno daraja, tajribihi maamalum, zitatembea nao amali zao. Yani kila mmoja kwa amali yake na uzito wake. Ikiwa amali yako ni nyingi, utapita kwa kasi kubwa zaidi. Ikiwa amali yako ni kidogo, utapita pole pole pole. Kwa hivyo mwingine atapita kama bofu, kama ili pulizo, kama yale tunafanya kwa sabuni yale, unakoroga kwa mrija alafu unafanya hivi. Unaona yale yanapokwenda kidogo kidogo, unaelewa, alafu ile inakaribia kutumbuka, ndio unakwenda. Kila mmoja kwa vitendo vyake na uzito wake. Ukiwa na vitendo vizuri zaidi utakwenda kwa kasi zaidi. Ukiwa na vitendo vibaya au vitendo kidogo utakwenda kwa kasi ndogo. Kila mmoja ataipata kwa mujibu wa daraja yake. Waliozidi watu basi zitatembea amali zao. Wa nabiyukum qaimun ala sirati, na mtume wenu atakuwa akasimama upande wa pili wa daraja anawasubiri. Ehe, wewe umepita vipi? Haya, nenda. Anakusubirini mmoja. Yaqulu, lakini mtume atakuwa anasema rabbi sallim, rabbi sallim, Mwenyezi Mungu waepushe kuanguka hawa, waepushe kuanguka. Kila mmoja apite kwa namna yake.
Hata tajiza amalu libadi, mpaka vitashindwa vitendo vya waja kuwavusha. Wengine itakuwa vitendo vyao haviwavushi, wazito, hawaruki kama ndege, hawanyanyuki, wamefungwa mawe, kila wakijikoki wako pale pale. Hiyo itakuwa kazi ngumu. Hata jia rajulu, mpaka atakuja mtu la yastati'u saira, hawezi kwenda illa zahfan, labda kwa kusota, anajikokota kokota, anakamata hivi kwa mikono, anapita kwenye daraja kwa kujikokota kokota, anasota zahfan, kujikokota. Wa fi hafata sirati, na pembezoni mwa ile njia kalalibu, pana mapingu, makulabi ni mapingu, minyororo. Muallakatun, yametundikwa. Maamuratun, yameamrishwa. Biakhdhi man umirat bihi, kumchukua ambaye wameamrishwa mchukue yale makongo. Kamata huyo, linakubana, kamata huyo, kama pakari imekamata hivi koleo, kamata huyo, basi unakamatwa. He, fakhudushun najin wa mukardasun fi nnari, na yuko aliyeparurwa, famakdushun, aliyeparurwa, najin, lakini kaokoka, yani amemparapara yale lakini kapona, yani ile papatu papatu ndo makhdush, yamemkamata ameteleza hivi, kachunika chunika, najin, lakini kapona. Na yuko mwingine wa mukardasun, kakamatwa kanaswa na yale mapingu, hatoki. Mwenyezi Mungu atuepushe. Finari, huyo motoni. Walladhi nafsu Abi Hurairata biyadi, na hapa kwa nafsi ambayo Abi Huraira iko mikononi mwake, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Abu Huraira iko kwenye mikono yake, mkono wake, yani Mwenyezi Mungu. Inna qara jahannama, hakika shimo la jahannam, la 70 kharifan, ni kiasi cha mwendo wa misimu 70, yani miezi mitatu ifanye mara 70. Ule kuporomoka kwake tu wewe utakwenda miezi mitatu mara 70. Kharifu manake ni msimu mzima, na msimu ni miezi mitatu. Hicho ni kipimo. Anakuonesha kwamba ni refu mno, ukishadondoka wewe basi miezi mitatu ipite mara 70 ndio unafika mwisho. Rawahu Muslim. Na hadithi kaipokea nani? Misimu 70. Qauluhu waraa waraa wa bil fathi fihima, kutia fatha katika zote, waraa waraa. Waqila bidhammi bila tanwini, na wako waliosema kwa dhumma bila tanwini, warau warau. Wa maanahu lastu bitilka ad-darajati rafi'a, mimi si mtu wa daraja lile la juu, mimi niko nyuma nyuma. Wa hiya kalimatun, nalo ni neno, tudhkaru ala sabili tawadhu'i, hutajwa kwa njia ya kuonesha unyenyekevu kwamba mimi niko nyuma nyuma tu, si mtu wa mbele mimi. Waqad basattu maana, na nimekunjua maana yake, fi sharhi Sahih Muslim, katika kitabu cha sharhi ya Sahih Muslim. Basi mtu arudi huko akaitizame. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.